Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kulitaarifu bunge lako tukufu hadi kufikia Aprili 24 wizara imesajili jumla ya wakulima milioni 3.910556, waingizaji wa mbolea 31, mawakala wa mbolea 4167 na vyama vya ushirika 776. Mheshimiwa Spika, masuala mengine ya mtambuka ambayo wizara imetekeleza, moja ni kuandaa mpango wa mageuzi ya kilimo Agricultural Transformation Master Plan ya mwaka 2050 wenye lengo la kuhakikisha kwamba Vision 2050 inahusisha sekta ya kilimo. Kuendelea na maboresho ya sera ya maendeleo ya ushirika, kuanza marekebisho ya sheria ya tasnia ya korosho namba 18 kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2024, kuanza marekebisho ya sheria ya chai ya mwaka 97 kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti ya mwaka 2024-2025 umezingatia dira ya maendeleo ya mwaka 2025, mpango wa maendeleo wa taifa, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, sera ya kilimo, mpango wa maendeleo, sera ya maendeleo ya ushirika na mkakati wa ukuzaji wa sekta ya kilimo Agenda 1030. Mpango umezingatia maendeleo endelevu SGD, mwongozo na mpango wa bajeti ya 24-25, mkakati wa kuongeza fedha za kigeni, mpango wa mageuzi ya kilimo, maoni na ushauri wa kamati ya kudumu, maoni ya Baraza la Rais la ushauri wa kilimo, wadau wa maendeleo na masuala mtambuka ya jinsia, mazingira, lishe, mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24-25 wizara itaendelea kutekeleza vipaumbele vitano iliyoanza kutekeleza 23-24 kwa kukamilisha miradi iliyoanza 22-23 na 23-24 na kuanza miradi mipya. Aidha, wizara itaongeza kipaumbele kimoja na hivyo kufanya vipaumbele vya mwaka 24-25 kuwa sita vitakavyotekelezwa kwa mikakati 27. Mheshimiwa Spika, tathmini ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 imeonyesha kuwa idadi ya Watanzania ni milioni 61.7. Kati ya hao Watanzania milioni 31.7 ni wanawake sawa na asilimia 51, ambao ni wanawake na asilimia 48.6 ni wanaume. Aidha, kwa mujibu wa takwimu za IFAD ya mwaka 2019, asilimia 59 ya vijana wanaoishi vijijini wanajishughulisha na kilimo. Ni muhimu kuzitazama takwimu hizi zinazotokana na sensa ya watu na makazi na takwimu za IFAD ili kuweza kufanya maamuzi ya mabadiliko ya ugawaji wa rasilimali hususan kwenye sekta za uzalishaji. Katika mwaka wa fedha 24-25 wizara inalenga ukuaji wa sekta ya kilimo kwa upande wa mazao kufika asilimia 5, kuchangia asilimia 20 katika pato la taifa, kuendelea kuchangia asilimia 100 ya upatikanaji wa chakula na kuongeza mauzo ya mazao nje ya nchi kufika dola bilioni 3. Malengo haya yatafikiwa kwa kutekeleza vipaumbele sita kwa mwaka wa fedha 24-25 hadi mwaka 2050 kitakuwa ni kuongeza tija na uzalishaji. Kipaumbele hiki hakitabadilika isipokuwa mabadiliko yanaweza kufanyika kwenye mikakati ya kufikia kipaumbele hicho. Cha pili ni kuongeza ajira zenye staha na ushiriki wa vijana. Cha tatu ni kuimarisha usalama wa chakula na lishe. Cha nne ni kuimarisha upatikanaji wa masoko, mitaji na mauzo ya nje. Cha tano ni kuimarisha maendeleo ya ushirika na cha sita ni kuimarisha matumizi ya mifumo ya tehama katika uendelezaji wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, katika eneo la utafiti, wizara itatumia shilingi bilioni 41.39 kwa ajili ya kutekeleza mambo mbalimbali, baadhi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kujenga benki ya mbegu Gene Bank katika kituo cha TARI Seliani ili kuwa msingi mkuu wa utafiti wetu, kulinda mbegu zetu na usalama wa nchi. Kama nchi kwa sasa hatuna uhifadhi mzuri wa vinasaba vya mbegu zetu katika taifa letu, kutokana na vinasaba vya mbegu zetu kutapakaa maeneo mbalimbali na saa zingine kutegemea mataifa ya nje.
Kujenga kituo cha sayansi za kibiolojia Bioscience Lab katika kituo chetu cha TARI Mikocheni katika wilaya ya Mkuranga. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo muhimu kwa taifa letu kwa ajili ya usalama wa nchi yetu na usalama wa utafiti. Kusomesha watafiti na wataalamu mbalimbali 485 kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ikiwemo kuhaulisha teknolojia na kutoa mafunzo kwa wakulima. Kati ya hao shahada ya uzamivu ni 33, shahada ya uzamili 124, shahada 52, stashahada 1 na mafunzo ya ujuzi maalum 275. Kukarabati kituo cha TARI Tengeru na kukifanya kuwa kituo mahiri cha utafiti na uzalishaji wa mbegu za mazao ya bustani, Horticultural Center of Excellence. Kuzalisha na kusambaza pingili za mihogo milioni 5.7 kwa maeneo ya uzalishaji ya zao hilo ikiwemo mkoa wa Kigoma. Kuendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba 19 ya utafiti yenye jumla ya hekta 1120, kuanza ujenzi wa miundombinu mipya ya umwagiliaji yenye ukubwa wa hekta 1000, kuendelea na ujenzi wa maabara ya kuzalisha miche ya migomba kwa njia ya chupa katika kituo cha Maruku na kuzalisha mbegu za awali za mpunga kilo 2000 zinazostahimili athari za chumvi. Mheshimiwa Spika, katika eneo la uzalishaji wa mbegu katika mwaka wa fedha wa 24/25 tutawezesha upatikanaji na usambazaji wa mbegu bora kwa wakulima kufikia tani 80,000 dhidi ya lengo la tani 120,000, miche milioni 47, pingili za mihogo milioni 6.2 na vipando vya viazi 450,000. Kuendelea kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya uzalishaji wa mbegu ya ASA yaliyoanza mwaka 2023, 22 na 23 na 23 na 24 yenye jumla ya hekta 1375, kuanza ujenzi wa miundombinu mipya ya umwagiliaji yenye jumla ya hekta 800, kuendelea na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi ya miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya mbegu yenye ukubwa wa hekta 3000, kuanza ujenzi wa uzio wa mashamba ya mbegu yenye ukubwa wa hekta 6000, kununua na kusimika mitambo miwili ya kuchakata mbegu yenye uwezo wa kuchakata tani 4 kwa saa katika shamba letu la Mbozi na Namtumbo, kutenga jumla ya hekta 4917, ekari 12,285 za mashamba ya ASA na kuwapatia sekta binafsi ya Kitanzania kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Mheshimiwa Spika, kiasi cha shilingi bilioni 44.4 kinapendekezwa kutumika kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji wa mbegu. Katika eneo la udhibiti wa mbegu, katika eneo hili yafuatayo yatatekelezwa: kuongeza idadi za mbegu zinazothibitishwa kubora kutoka 63,000 mpaka 80,000, kusajili wazalishaji wa miche ya parachichi ili kuwezesha ufuatiliaji, kununua mitambo miwili ya kuchapisha lebo, kuweka utaratibu wa kikanuni wa kusimamia bei ya mbegu na kutangaza bei elekezi ya mbegu kila tarehe 1 Septemba ya kila msimu wa kilimo. Uwekezaji kwenye eneo la ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa mbolea katika mwaka wa fedha 22/23 ulikuwa tani 819,000 na mwaka 23/24 ulifika tani milioni 152. Katika mwaka wa fedha 24/25 wizara kupitia TFRA inatarajia uagizaji wa mbolea na uzalishaji wa ndani kufika tani milioni 1.5 za mbolea na kuzisambaza kwa wakulima kwa mpango wa ruzuku utakaoendelea hadi mwaka 2025/26. Kadhalika, katika mwaka wa fedha 24/25 TFC itatekeleza majukumu yafuatayo: kununua tani 100,000 za mbolea na kusambaza kwa wakulima, kujenga kiwanda cha kuchanganya mbolea blending facility kwa kuzingatia taarifa ya afya ya udongo eneo husika chenye uwezo wa kuchanganya mbolea tani 120 kwa saa. Kiasi cha shilingi bilioni 300 kinapendekezwa kutumika kwa ajili ya ruzuku ya mbolea na kuiwezesha TFC. Mheshimiwa Spika, katika eneo la viuatilifu, Mamlaka ya Afya ya Mimea itanunua jumla ya lita 95,000 za viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti visumbufu vya mazao ya mimea ambavyo vitasambazwa kwa ruzuku. TPHPA kununua ndege nyuki 20 ili kuimarisha kituo cha kilimo anga kwa ajili ya kupulizia. Mheshimiwa Spika, katika eneo la urasimishaji wa shughuli za kilimo, kwa kuwa Wizara ya Kilimo imechukua hatua ya kusajili wakulima ambapo hadi Aprili 2024 wakulima 3,910,000 wamesajiliwa kwenye mfumo wa kuwatambua. Usajili huo hautakamilika kama hatutachukua coordinates za GPS na wakulima kupatiwa hati za shamba lao.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 Wizara itaanza utoaji wa ruzuku ya upimaji wa mashamba ya wakulima wadogo walioko vijijini na kuwapatia hati, ambapo ruzuku hiyo itaendelea hadi mwaka 2030. Upimaji wa mashamba ya wakulima na kuwapatia hati katika mwaka wa fedha 24/25 utatumia shilingi bilioni 5. Zoezi hili litahusisha Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi ya Maendeleo ya Makazi kupitia Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi. Hatua hiyo ni ya msingi kwa urasimishaji wa shughuli za kilimo na kulinda ardhi ya kilimo. Swala la utambuzi wa wakulima haliwezi kukamilika bila kupima ardhi yake na kuhakikisha ardhi hiyo inapata hakimiliki. Kama katika mwaka wa fedha 24/25 Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi ya Maendeleo itaanza kupimia ardhi wakulima 2000 wa kwanza na kuhakikisha wanapatiwa hati hizo bila gharama yoyote. Hili litasaidia urasimishaji na utunzaji wa ardhi ya kilimo, kupata mikopo kutoka kwenye taasisi za fedha na kupunguza migogoro ya ardhi. Programu hiyo itaanza katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mheshimiwa Spika, katika eneo la ugani yafuatayo yatatekelezwa. Moja ni kununua pikipiki 600 na vipima afya 43 na kuvisambaza kwa maafisa ugani ili kukamilisha package ya pikipiki na vipima afya udongo. Kuendelea kujenga nyumba 50 za maafisa ugani. Kuendelea na ujenzi wa miundombinu kwenye kiwanja cha maonyesho ya wakulima ya Nane Nane katika viwanja vya Nzuguni na John Mwakangale Mbeya. Kununua magari 50 kwa ajili ya maafisa kilimo ngazi za wilaya. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo tumeamua badala ya kununua magari ya sisi viongozi katika ngazi za wizara, tutaweka fedha kwa ajili ya kuwanunulia maafisa ugani katika ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Spika, katika eneo la mafunzo, eneo hili changamoto kubwa iliyopo ni uwezo wa serikali katika ajira za maafisa ugani, na sote tumekuwa tukiona upungufu wa maafisa ugani katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ili kutatua tatizo hili, katika mwaka wa fedha 24/25 wizara haitofanya jukumu la kusomesha maafisa ugani katika ngazi za astashahada ya awali, astashahada na stashahada ambao wanaenda kwa ajili ya kutafuta ajira. Jukumu la kusomesha maafisa ugani litabaki kuwa chini ya wizara yenye dhamana ya masuala ya elimu. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo itavigeuza vyuo vyake vya mati kuwa vituo vya mafunzo kwa ajili ya wakulima na maafisa ugani walioko kazini kwa ajili ya marejea. Mheshimiwa Spika, Mwalimu Nyerere alipoanzisha vituo vya utafiti wa kilimo, pembeni mwa vituo hivyo alianzisha vyuo vya mafunzo ya kilimo ambapo msingi wake mkubwa ulikuwa ni kuwafundisha wakulima teknolojia zinazopatikana katika vituo vya utafiti. Aidha, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa wanafunzi ambao walidahiliwa mwaka 23/24 na wataendelea na masomo yao katika vyuo vya ngazi katika ngazi ya astashahada na shahada. Hatutadahili wanafunzi wengine wa astashahada na stashahada. Jukumu hili litabaki kusimamiwa na Wizara ya Elimu na wizara yetu itabaki na jukumu la utafiti na kuhaulisha teknolojia hizo kwa wakulima moja kwa moja kupitia vyuo vyetu vya mati. Mheshimiwa Spika, shilingi bilioni 17.07 zitatumika katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, katika eneo la upimaji wa afya, wizara itaendelea kutekeleza yafuatayo: kukamilisha upimaji wa udongo katika mikoa 8 ya Tanzania bara ya Mtwara, Lindi, Pwani, Ruvuma, Kigoma, Tabora na Dar es Salaam na kuandaa ramani inayoonyesha afya ya udongo kwa kila mkoa. Na naomba nilitaarifu bunge lako tukufu, tukikamilisha hili, ramani ya afya ya udongo ya nchi nzima itakuwa inatambulika na taswira ya udongo utatambulika, na tutaacha kutumia mbolea generic, tutatumia mbolea ambazo zinafaa katika eneo husika. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutoa huduma za upimaji wa afya ya udongo. Tutanunua maabara ya udongo inayohamishika kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea na jukumu la kupima afya ya udongo katika mikoa iliyobaki kati ya 26 ili kuandaa ramani ya nchi yetu. Katika eneo la umwagiliaji, Mheshimiwa Spika, Wizara Tume ya Taifa ya Umwagiliaji katika mwaka wa fedha 24/25 itaendelea kutekeleza miradi 780 iliyoanza 22/23 na 23/24, kukamilisha utekelezaji wa miradi 113 kati ya miradi 133 iliyopangwa, ujenzi wa mabwawa 114 na yenye ujazo wa lita milioni 131, ujenzi wa skimu 25, upembuzi yakinifu wa skimu 27, upembuzi yakinifu wa skimu 17. Mheshimiwa Spika, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya umwagiliaji 647 iliyoanza mwaka wa fedha 23/24, ujenzi wa skimu 28 zenye hekta 69,000, ukarabati wa skimu 18 zenye ukubwa wa hekta 40,000, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya block farm, usanifu na upembuzi yakinifu wa mabwawa 100 ya kuvunia maji, kufanya mapitio ya upembuzi yakinifu na usanifu wa skimu 255 zenye ukubwa wa hekta 290,000, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa skimu 240. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 kuendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde ya kimkakati yenye takriban ya hekta 250,000, kukarabati miundombinu ya umwagiliaji 33 yenye skimu 33 yenye hekta 6,089, kukamilishwa kwa mradi inayoendelea inayotekelezwa katika mwaka kutekelezwa na itakayoanza kujengwa mwaka wa fedha 24/25 kutaongeza eneo la umwagiliaji kufikia hekta 543,366 na kufanya jumla ya eneo linalomwagiliwa kufika hekta milioni 1.270647, ambapo sawa na asilimia 105 ya lengo la ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Aidha, eneo hili litakaloongezeka litatengeneza ajira milioni 2.1 zitokanazo na uwekezaji katika kilimo cha umwagiliaji moja kwa moja. Katika kuimarisha upatikanaji wa maji ya umwagiliaji katika maeneo yasiyopata mvua za kutosha, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na kushirikiana na Wizara ya Maji itafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa kutumia maji ya Ziwa Victoria ili kuyafikisha katika mkoa wa Simiyu, Shinyanga, Tabora na Singida na Ziwa Tanganyika katika mkoa wa Kigoma, Rukwa na Katavi kwa ajili ya shughuli za kilimo. Vile vile tutaanza kutekeleza miradi midogo midogo kwa wakulima wanaozunguka Ziwa Victoria. Ninaomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bonde la Mtongono na Bugwema umekamilika na hatua za kumtafuta mkandarasi wa kuanza ujenzi zinaendelea. Vile vile Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imekamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bonde la Mto Rufiji, ambapo katika mwaka wa fedha 24/25 itaendelea na ujenzi wa mabwawa mawili ya Mbakia Mtuli na Ngorongo. Ujenzi huo utakamilika katika kipindi cha miaka mitatu. Vile vile tume kwa kushirikiana na shirika la reli Tanzania itafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na ujenzi wa mabwawa 6 ya Dabalo, Buigiri, Hombolo, Kimagae, Kidete na Ikoa. Mabwawa haya yatatumika kuzuia mafuriko katika reli ya kati na kutumika kwa shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Hekta 25,000 zitapatikana katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua changamoto inayowakabili wakulima katika bonde la Mbarali na kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ya Chama cha Mapinduzi na aliyoyatoa Katibu Mkuu katika ziara yake ya Nyanda za Juu Kusini, Wizara kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali itakamilisha mazungumzo na mwekezaji wa Mbarali Estate wa kampuni ya Highland Estate kwa ajili ya serikali kuchukua shamba moja na kumlipa haki zake zote na kulifanya shamba hilo kuwa sehemu ya mashamba ya wakulima wadogo waliohamishwa kutoka maeneo yenye vyanzo vya maji. Sambamba na hilo, wizara itajenga mabwawa matano kwa ajili ya kuwahudumia wakulima wa Mbarali. Lengo ni serikali kumaliza mchakato huu na mwekezaji kabla ya mwaka 2025. Serikali itatumia bilioni 393 kinapendekezwa kutumika katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, katika eneo la uzalishaji wa mazao, uzalishaji wa mazao ya asili ya biashara yakiwemo pamba, kahawa, mkonge, korosho, tumbaku, pareto, sukari na chai unatarajia kuongezeka kutoka tani milioni 1.258 mwaka 23/24 hadi kufika tani milioni 2.030 mwaka 24/25. Mheshimiwa Spika, tasnia ya chai nchini inapitia changamoto nyingi ambazo msingi wake ni sera yetu ya ubinafsishaji na hali ya mabadiliko ya soko la chai duniani. Wizara imeamua kuchukua hatua za msingi zifuatazo.
Serikali kuwekeza kwenye mtambo wa kuchanganya chai ili wanunuzi waweze kuchanganya blended tea na kuuza chai hiyo kupitia mnada wa chai Tanzania. Kuanzisha viwanda viwili vya kusindika chai ya wakulima wadogo kati ya viwanda 7 vinavyolengwa kujengwa nchini ili wakulima waanze kuuza chai nyeusi badala ya majani. Kujenga vituo 30 na mizani kwenye maeneo mapya ya uzalishaji. Kuwezesha upatikanaji wa hati ya kimataifa kwa ajili ya uendeshaji wa mashamba ya Kilolo na Lupembe. Kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya chai ya wakulima wadogo katika mkoa wa Njombe na kuanzisha maeneo 13 mapya kwa ajili ya uzalishaji wa miche. Vilevile wizara itakamilisha majadiliano kuhusu mashamba ya chai ya kampuni ya Mohammed Enterprises, Dow Mercantile na DL ili yaendelee na uzalishaji. Aidha, pale itakapohitajika kuyatoa mashamba hayo, serikali itafanya hivyo kwa kuzingatia sheria ili kulinda haki za wawekezaji. Mheshimiwa Spika, zao la tasnia ya korosho imepitia changamoto nyingi sana kutokana na mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2017-18 katika sheria ya korosho namba 18 kwa kuondoa ushuru wa korosho wa export levy kutoka mfuko wa korosho na fedha hizo kuingia mfuko mkuu wa serikali. Tangu kipindi hicho, serikali haikupeleka fedha kuhudumia zao la korosho hadi mwaka 2022. Jambo hilo lilisababisha kushuka kwa uzalishaji na ubanguaji wa korosho. Wakulima kukata tamaa na utafiti wa korosho kuathirika. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 serikali ilichukua hatua ya kuanza kutoa ruzuku ya pembejeo ambazo zimesababisha kuongezeka kwa uzalishaji kutoka tani 189,000 22/23 hadi tani 310,000 mwaka huu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 wizara itachukua hatua za ziada zifuatazo. Moja, kuendelea kutoa ruzuku ya pembejeo kwa wakulima wa korosho, kuendelea na zoezi la usajili, kubadili mfumo wa kuuza korosho kutoka mfumo wa kulaza debe hadi mfumo wa uwazi kwa kutumia TMX. Kufanya marekebisho ya sheria ya korosho ya sheria ya fedha mwaka huu ili kuwezesha mapato yatokanayo na mauzo ya korosho 100% kwenda kwenye ununuzi wa pembejeo la zao la korosho pamoja na kulipa madeni ya sekta. Kuanzisha kitalu na kujenga maghala 9 yatakayosimamiwa na vyama vikuu vya ushirika. Mheshimiwa Spika, ni lazima kama serikali tuchukue hatua hizi za msingi ili kuimarisha uzalishaji wa zao la korosho na mapato ya wakulima wa korosho. Ninafahamu maamuzi haya ya kubadili mfumo wa kulaza debe yana mgogoro na serikali itakabiliana na changamoto zozote zitakazokuja huko mbele. Mheshimiwa Spika, katika zao la tumbaku, leo nchi yetu ni ya pili kwa uzalishaji wa zao la tumbaku. Serikali itachukua hatua za ziada zifuatazo. Moja, tutatoa ruzuku ya shilingi bilioni 13 tumbaku, ambapo mbolea ya NPK 10-18-24 itaingizwa nchini na kampuni ya serikali ya TFC. Serikali itatoa waraka kwa benki utakaodhibiti mfumo wa kujiamulia exchange rate ya dola za Marekani kwa ajili ya kuwalipa wakulima baada ya kuuza tumbaku, ili mkulima afaidike na faida itokanayo na exchange rate pale ambapo shilingi inakuwa na udhaifu, na zoezi hili litasimamiwa na Tume ya Taifa ya Ushirika. Wizara itatenga fedha shilingi bilioni 2 kuipatia bodi ya tumbaku kama ruzuku ya kuwasaidia wakulima kwenye ujenzi wa mabani. Wizara itaendelea kuiwezesha Torita kufanya jukumu lake. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 baada ya zao la pamba kuongezeka kufika tani 285,000, serikali imejiwekea lengo la kufika tani 500,000. Lengo hili litafikiwa kwa kutekeleza mambo yafuatayo: kununua, kuchakata na kusambaza mbegu bora za pamba, kununua ndege nyuki 40 na mitambo mikubwa ya kunyunyuzia dawa, kujenga kiwanda cha vifaa tiba katika wilaya ya Maswa, kujenga kiwanda cha kusindika mafuta ya pamba katika wilaya ya Bariadi, kujenga Service Industrial Park kwa ajili ya uwekezaji wa kuongeza thamani ya zao la pamba katika mkoa wa Simiyu, kununua jozi nyingine ya mitambo ya kuchimbia mabwawa ya umwagiliaji ambayo itakuwa na buldoza moja, eskaveta moja, wheel loader moja, driller moja na motor grader moja. Kununua na kusimika mitambo ya kuongeza thamani katika zao la pamba katika vyama katika AMCOS kwenye vijiji vyenye uzalishaji mkubwa wa pamba, ikiwemo mitambo miwili ya kuzalisha nishati ya kupikia itokanayo na masalia ya miche ya pamba, mitambo 8 ya kusokota nyuzi za pamba na kuzalisha vikoi, mitandio na bidhaa nyingine za pamba. Mheshimiwa Spika, katika mazao ya mafuta, serikali imejiwekea lengo katika mwaka wa fedha 24/25 kuweza kuongeza uzalishaji kufika tani milioni 2.2, kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora zifike tani 5,000, kuzalisha na kusambaza mbegu bora za karanga, kuzalisha na kusambaza miche milioni 2 ya chikichi. Serikali itanunua ardhi yenye ukubwa wa hekta 100,000 kwenye halmashauri za Kigoma na Kyela kwa ajili ya kuanzisha kilimo cha mashamba makubwa ya chikichi, kununua ardhi yenye ukubwa wa eka 50,000 kwa ajili ya kuanzisha kilimo cha mashamba makubwa ya alizeti na kufanya majadiliano na Wizara ya Fedha kuweka kodi kwenye mafuta yatokayo nje. Mheshimiwa Spika, katika mazao ya bustani, wizara katika mwaka wa fedha 24/25 zao la parachichi, wizara itaendelea kuhamasisha wakulima kuongeza uzalishaji wa zao la parachichi ili kuweza kufikia malengo ya kuexport tani 30,000. Kushirikiana na wadau kuzalisha miche milioni 6 ya parachichi na kusambaza kwa wakulima kwa mpango ya ruzuku, kuchimba visima na kuwasaidia teknolojia rahisi ya kukusanya maji pamoja na kuwawekea miundombinu ya umwagiliaji kwa wakulima wa parachichi, kutoa ruzuku ya viuatilifu kwa wakulima wa zao la parachichi bure, kushirikiana na kiwanda cha Intercom kufanya utafiti wa kuzalisha mbolea inayofaa kwa ajili ya zao la parachichi na kuisambaza kwa wakulima kwa mpango wa ruzuku, kukamilisha majadiliano na African Development Bank kwa ajili ya mradi wa Agricultural Special Processing Zone kwa mazao ya bustani yenye thamani ya dola milioni 75 ambao utahusisha ujenzi wa Dar es Salaam Multiple Commodity Center ili kuweza kuyasafirisha mazao yetu nje. Mheshimiwa Spika, katika eneo la ajira tutawezesha upatikanaji wa ardhi katika mradi wa BBT, lakini vile vile katika eneo hili yafuatayo yatatekelezwa: kutambua na kuainisha mashamba mapya 30, kujenga mabwawa na kuchimba visima kwenye mashamba ya BBT Chinangali na maeneo mengine, kuanza kutekeleza mradi wa BBT katika halmashauri 100 zitakazotenga maeneo yenye ukubwa wa hekta 200 kwa kila halmashauri na kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo hayo, kukamilisha majadiliano na Benki ya Maendeleo ya Afrika ili kuweza kupata fedha kwa ajili ya mradi wa BBT zenye kiwango cha dola milioni 130. Utambuzi wa vijana watakaomilikishwa ardhi utafanywa na halmashauri husika, ambapo Wizara ya Kilimo itatoa mafunzo ya kilimo biashara kwa vijana hao katika maeneo yao na kuwawekea miundombinu husika katika mashamba yao. Wizara ilijenga World Resource Center na kuzikabidhi halmashauri kwa ajili ya kuwafundishia wakulima. Hata hivyo, katika maeneo mengi World Resource Center hizo zimebadilishwa matumizi na kuwa ofisi za watendaji. Wizara itavichukua vituo hivyo kwa ajili ya kufundishia vijana na wakulima ambao ni sehemu ya mradi wa BBT. Vituo hivyo vitatumika kutoa huduma za zana za kilimo kwa kuwaweka matrekta na zana nyingine za kulimia kwa lengo la kuwakodishia wakulima. Kupitia bunge lako tukufu, kwa kuanzia, nataka niiambia halmashauri ya wilaya ya Mbarali kuwa kituo cha Chimala na kituo cha Ubaruku vitatumika kufundishia wakulima vijana wanaotoka wilaya ya Mbarali ambao wanafaidika na programu ya BBT katika eneo lao. Vile vile vitatumika kukodisha zana za kulimia kwa wakulima hao. Tayari nimemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo kufanya mawasiliano na Wizara ya TAMISEMI kutekeleza jambo hili. Kupitia bunge lako tukufu, naomba niseme kwamba halmashauri zote ambazo zimegeuza matumizi ya vituo hivyo watafute eneo jingine, na wizara itaajiri vijana kusimamia vituo hivyo kwa mwaka ujao wa fedha. Kupitia bunge lako tukufu, tayari nimemwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo aanze mchakato na Chuo Kikuu cha Sokoine kwa ajili ya kupata vijana 200 watakaokwenda kusimamia vituo vya World Resource Center vilivyotapakaa nchi nzima. Shilingi bilioni 53.14 inapendekezwa kutumia eneo hili. Mheshimiwa Spika, katika eneo la kuwapatia wakulima wadogo mitaji kupitia mfuko wa pembejeo, wizara imepanga kutoa mikopo yenye riba nafuu ya asilimia 4.5 yenye thamani ya bilioni 10 kwa wakulima wadogo ambao ni vijana na wanawake wanaojishughulisha na kilimo katika maeneo mbalimbali nchini. Kusimamia AGITF na TADB kukamilisha makubaliano na kutumia mfumo wa dhamana ili kuzisaidia taasisi za fedha kuwakopesha vijana. Wizara kukamilisha majadiliano na IFAD kwa ajili ya kuanzisha mradi wa upatikanaji wa mtaji kwa wakulima wadogo waliopo kwenye programu ya BBT kupitia mfuko wa pembejeo wenye thamani ya dola milioni 40. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji itachimba visima 1000 na kufunga vifaa vya umwagiliaji kwa wakulima wadogo katika halmashauri 178 kwenye lengo la kufikia visima 67,000. Wizara inatoa rai kwa wazao wanaopata fursa hiyo kukamilisha miradi hiyo kwa ufanisi.
Dakika 5 malizia Mheshimiwa.
Asante. Mheshimiwa Spika, maeneo mengine muhimu yatakayotekelezwa na wizara kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Moja, kukamilisha uanzishwaji mpango wa mageuzi ya kilimo Agricultural Transformation Master Plan ya mwaka 2050, kuendelea na utaratibu wa kutunga sheria ya kilimo, kuendelea kufanya marekebisho ya sheria ya korosho na sheria ya sukari, kuendelea na maboresho ya sera ya ushirika, kufanya mapitio ya sheria ya taifa ya umwagiliaji, kuendelea kufanya marekebisho ya sheria ya tasnia ya korosho, kuendelea na marekebisho ya sheria ya chai. Mheshimiwa Spika, kuanzisha compact itakayosainiwa na Wizara ya Kilimo na wadau wa maendeleo ambao watatakiwa kutekeleza miradi ya vipaumbele ya serikali, kupunguza upotevu wa rasilimali na kupunguza fedha zinazotumika kwenye capacity building. Na nitumie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kuwaambia wadau wa maendeleo wote kuwa yoyote anayetaka kuweka fedha katika kilimo ni lazima afate kipaumbele cha serikali. Mheshimiwa Spika, bajeti yetu ya mwaka 24/25 inalenga kuendeleza miradi ya 22/23 na 23/24 na kuanza utekelezaji wa maeneo makubwa ya kimkakati ikiwemo kufanya upembuzi yakinifu, kuendelea kuimarisha utafiti, kuendelea kufanya juhudi za urasimishaji wa sekta ya kilimo. Maelezo ya ziada yako ya siku ukurasa wa 190. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea na safari ya kuwekeza katika sekta ya kilimo na kukubali uwekezaji huu kwenye maeneo ya msingi kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 294 hadi leo tunapoenda kuomba bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya trilioni 1 milioni 248. Uwekezaji huu umechochea ukuaji wa sekta ya kilimo kukua kutoka asilimia 2.7 mwaka 2024 hadi asilimia 4.2 mwaka huu. Mauzo ya nje kutoka dola bilioni 1.2 hadi bilioni 2.3 na utoshelevu wa chakula kwa asilimia 100. Ninamshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kuweka fedha nyingi kwenye eneo la umwagiliaji kwa kipindi cha miaka mitatu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha NFRA kuwa mnunuzi mkuu wa mazao ya nafaka kutoka kwa wakulima. Pia niwahakikishie wakulima wote kuwa kuanzia tarehe 1 Julai NFRA itaanza kununua mazao ya wakulima. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais kuweka fedha kwenye TFC. Mheshimiwa Spika, maamuzi ya kuwekeza kwenye sekta ya kilimo yanamaanisha kuwa rural transformation inaweza kutokea katika nchi yoyote duniani. Kwa hatua zinazochukuliwa kwenye kilimo, REA, TARURA, maji vijijini zinathibitisha kuwa serikali ya awamu ya sita imejipambanua kutekeleza kwa vitendo kwa kuleta maendeleo vijijini na kujenga uchumi jumuishi. Ninayashukuru mashirika na taasisi za kimataifa, Benki ya Dunia, African Development Bank, taasisi ya USAID, IMF, IFAD, UNDP na taasisi zote za kimataifa. Ninawashukuru sana wakulima wa nchi hii kwa kuendelea kufanya kazi katika mazingira magumu na kuendelea kulinda uchumi wa nchi yetu na usalama wa chakula. Ninawashukuru sana kundi la wafanyakazi katika sekta ya umma na sekta binafsi ambao wameanza kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Kundi hilo limeanza kukopa shambani kuna changamoto, lakini hatima ya kesho ya dunia hii. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Spika, wizara katika mwaka wa fedha wa 24/25 inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 10 milioni 600 254 kupitia fungu 43 na fungu 5. Kati ya fedha hizo bilioni 7 zitakusanywa kutokana na ukaguzi wa mazao, kodi za majengo na uuzaji wa nyaraka za kupitia fungu 43 na bilioni 3.6 kutokana na ada za umwagiliaji na ukodishaji wa mitambo kupitia fungu 5. Fedha za matumizi kwa mafungu yote katika mwaka wa fedha 24/25, Wizara ya Kilimo inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 248 961 680 kupitia fungu 43, fungu 5 na fungu 24. Fungu 43, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 shilingi bilioni 800 milioni 24 69,158 zinaombwa. Katika fedha hizo shilingi bilioni 700 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, shilingi bilioni 500 ni fedha za ndani na bilioni 174 ni fedha za nje. Shilingi bilioni 123 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 69 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 53 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo ya wizara na bodi. Fungu 5, katika mwaka wa fedha 24/25 Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 403. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 331 ni fedha za maendeleo, bilioni 71.884 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 284 ni kwa ajili ya matumizi ni fedha za ndani na bilioni 43 ni fedha za nje. Kati ya shilingi bilioni 71 ya fedha za matumizi ya kawaida zinazoombwa, shilingi bilioni 64 ni kwa ajili ya matumizi ya OC na shilingi bilioni 7 ni kwa ajili ya PAYE ya watumishi. Fungu 24, katika mwaka wa fedha 24/25 Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 21. Kati ya fedha hizo bilioni 20 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 11 ni mishahara na shilingi bilioni 8 ni matumizi mengineyo. Aidha, fedha za maendeleo kiasi cha shilingi milioni 800 zinaombwa kwa ajili ya maendeleo. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Waziri, asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa ni